Rest in peace to dem alikuwa anaitwa Starlet Wahu. So Starlet Wahu amekuwa kitrend, and I've seen people give their different accounts on what she could have done to avoid what happened to her. We vile ulisikia story ya nani? Ni Starlet ama ni Scarlet? Yo, Scarlet.
Starlet.
Vile ulisikia hiyo story, like what came to mind? Like this girl is lured by someone, stabs her on the thigh. Nini ilikuja?
The saddest part ilikuwa ni namjua Odem.
Yeah, oh, okay. Sikuwa najua, okay. 'Cause sisi tunaponga tu like some girl in the media.
Ni na she introduced me to Kanyari. Kuna interview nimefanyanga ya Kanyari iko kwa channel yangu.
Kanyari alikuwa step brother yake?
I'm not sure there is a step or real, but nakumbuka one time Kanyari alitrend kama anasikiza ngoma ya secular akitoka mahali Machakos kama Odem anamrecord, na I think nika slide kwa DM nikamwambia naweza taka, siko sure ni Kanyari nilikuwa natafuta ama ni yeye, but niliingia kwa hiyo DM nikasema naweza taka ku
Mm.
Yeah, ulikuwa ready kuland
interview Kanyari.
Mm.
kwa pulpit ama place ingine,
Yeah, nilikuwa
Mm.
as long as starts with a P. Okay.
but yeah, nilikuwa nikimiss Kanyari sita miss sistake.
Mm.
So she was very helpful, akanipea namba ya Kanyari. Kanyari akakam home. Episode 2 ya Chipukizi TV nili-interview Kanyari. And then Wahu tukakuwa mabeste, tukaendelea kubonga yeah, once in a while, but life ikatake different turns. Yeah, nikakuwa namuonanga tu kwa social media. So but when I saw that, may her soul rest in peace. One of the things that I said, it doesn't matter what she did, nobody deserves to die like that.
Like that. Not nobody deserves.
Yeah, nobody deserves to die like that.
See what it did. Yeah.
That is so inhuman, man. And then, of course, the normal things. You would wish for justice to...
Yeah, to prevail.
But then also you look at it and you're like, then what is the take home? What is the story that is in? And I saw Kanyari today try to talk about it kwa church jana, but I think for us, lazima tujaribu society yetu ina and especially for the girl child, society yetu ina take to some extent the wrong direction when it comes to that lifestyle. Kitambo we used to be a bit conservative, but men and women,
Yeah, I know. Najua ile kitu unamaanisha.
unajua mademu, watu wadogo, wasichana wako into, kuna kitu wali Willy Paul alisema si lazima uende, kaa home. So mwaf ni sad sana, but industry, I mean mademu wetu wa Kenya, I think God will find a way ya kutuonesha what's going on.
Yeah. Mm.
That is what is going on.
Okay, cause
It is unfortunate that for her alidai, but for many young girls it's maybe pregnancy, it's maybe diseases, it's a lot of hiyo kujipeleka, hiyo kukuwa na wanaume cause wako na pake.
Cause how I look at it is okay, sikuwa nimeangalia from angle yako, yeah, in today's society, where in today's society mademu wamekama wakadanganywa they are like dudes, that means they can have as much casual sex as possible. Nacheki, 'cause kitambo mademu alikuwa na have casual sex, but it was nothing to be worn as a badge of honor. But saa hizi because of that unapata dem msupu amejiweka Tinder. Like unafanya nini Tinder? You can get, unaweza pata chali bila kuingia Tinder. Unajua hivyo? Dem akiamua saizi anataka chali, there's always that one dude ule ame friend zone ama ame dem ana nini, but unajua huwezi waambia hivyo, 'cause pia ukiambia madem wote atoke Tinder, then itageuka ikuwe Grindr, na pia sasa ni story ingine tena.
Mm.
But me, this I was looking at it, the girl dies, yes, and after she died, niko na wasana wanashinda wakisema hiyo, but like, why do you go to someone who has money? Why do you go? I feel like that also takes away some responsibility from a killer. A killer is a killer. Watu dedishagwa na mawife zao, watu dedishwa na mahazi zao, watoi hudedishwa na maparo zao, watoi hudedisha maparo zao. So I feel like Hiyo ni element moja lazima tujue. Umse ni psychopath.
Yeah.
'Cause nakumbuka kuna mademo alikuwa amemsurvive. Unajua hivyo?
Mm.
Kuna mademo amekama out saizi akisema alikuwa na kufilm ukiwa ndethe, anakuambia either nikupige ama urab nini yako, unajua hivyo? Alikuwa na film.
Yeah.
Afu ana threaten ata release hizo video.
Hata kuna mwenye aliiba simu yake akamwambia, if you don't have money, I guess it was an expensive phone. Kama una do ya nini, unipee do nikurudishie phone au kill you. So ni yeah, hata Butita nimeona walikuwa
Yeah.
Butita ulisoma naye.
chuo na yeye akisema
Huyu ni classmate wa Butita.
Yeah.
like this guy was wrong ba alikuwa ni wrong rende from back in the day. So inakaa ni msee hata akifanya exam alikuwa escorted na police.
Yeah.
So
So I think kuna hiyo, like, let's not take responsibility ya hiyo msee ni poa.
yeah.
I think with this one justice is actually easier in a way because it's just getting him off the streets, like to get msee, tumpeleke Kamiti ama tupeleke Kodiaga specifically.
Yeah. But point yangu ni that's what I'm saying. Because again nimekwambia najua msuper.
Mm.
So the fact that I can put 1 to 2 and ask how did she find herself there?
Yeah.
So me as a friend I can say, oh, so dem alidecide, wacha basi tumeet na umse leo basi to set.
Yeah.
Then ndio najiambia, what lesson are we learning? Unajua madem lazima wa learn, bro. But pia na sisi lazima society ikue firm hivyo vile unasema. It doesn't matter what this woman did or what any other woman will do. Hata kumpiga manze. Yani wachana dem. Dem amejileta tu kule huko, protect.
Yeah.
Challenge ni kuna mademu wengi sana bro, kwa sababu ya hiyo aspect ya do, na hii ndio point yenye ni muhimu sana uniget bro. Unapata dem anaweza fly hata into a different country.
Yeah, na a stranger, total stranger.
Mm.
Kwanza walami ni worse. Wajua zile ni story ngapi hatusikiagi za walami?
You get?
Yeah.
You know? Na it's a thing here in Kenya. Nikikama hapa, nimekam nikiongea na mtu wa Uber. Aki. It is so funny. So tumepita billboard. Na hii billboard sitataja product, but nitaimention na utaijua.
Yeah.
Na huyu jamaa alikuwa mzazi. Nimepita billboard akaniambia, ai Chipukizi nyinyi ni wasanii, lakini huyu ana advertise nini? Ai, nikaangalia hiyo billboard nikaona dem fulani hapo mrembo mbaya. Nikaangalia, akaniambia huyu dem ako uchi. Nikaangalia nikaona yenyewe hapa, nikaendelea nikakaa kaa hapo kidogo na niingie kwa site zangu zingine mwingi.
I hope auingiagi kwa hizo sites na wifi ya State House. Unaweza angusha inchi. Unaweza angusha inchi je.
Uh-huh, uh-huh.
Yeah.
Mimi naongea site za KRA, so kulipa ushuru ni kujitegemea.
Okay. Okay.
Nikaangalia nika get point ya mzee immediately tu.
Mm. Mm.
Ni hiyo bro. Hudem ni role model wa msichana wako bro.
Yeah. Yeah.
Udem tumewekwa hapo, tunaambiwa yeye ndio the best model we have in Kenya. Si ndio? Or one of the best. Udem ana sell. Udem ana sell. Udem ana sell modeling, ana sell art, ana sell hiyo mafuta, ana sell nini, nini nini hii yenye ina deserve. What are we selling? Ati skin ni fiti. Lazima tuoneshe mwili yote. Yeah. So then hiyo kitu hiyo ya kuonesha madem we can be like this and we are winning. You're not winning.
Yeah.
Mm.
Ndio hiyo ndio inafanya hizi vitu zikam.
Mm.
Hiyo kitu ya na nyinyi watu wa industry.
Huyu msee jo niweka na seje. We unajua saizi umetoka kusema that Kibe aliangusha na watu wa industry.
Si hatuko jo. Mm.
Alafu unaniweka kwa hiyo equation. So place Kibe yuko like that puny.
Nakutumia vizuri. Nataka nikukanyage juu ndio niongee mbaya.
Yeah.